Mpango wa kuwainua vijana ambao hawajabahatika kufika vyuo vikuu baada ya kumaliza kidato cha nne wa NYOTA uliendeshwa na makatibu wakuu katika kaunti zote nchini, huku vijana 70 katika kila wadi wakitarajiwa kunufaika kwenye mpango huo wa miaka 5 wa ushirikiano wa serikali ya Kenya na Benki ya Dunia. Aidha, katika kaunti ya Nakuru, mpango wa NYOTA umekumbwa na pingamizi wa wawakilishi wadi wakielezea kutokuwepo na uwazi sawa na idadi ndogo ya watakaonufaika nao. Mike Chalo na mkusanyiko wa jinsi shughuli zilivyokuwa katika kaunti.
Get Nyota and then they'll ask.
Viongozi katika kaunti mbalimbali walikusanyika katika maeneo tofauti tofauti kwenye vikao vya hamasa ya mpango wa NYOTA.
I want to encourage everybody, the women, the youth, the persons with disability, that this is the time. Through NYOTA, you'll get the training that you require, you'll get the seed money that you require.
Vijana 70 wakitarajiwa kunufaika na shilingi 50,000 za biashara katika kila wadi kwenye hatamu ya kwanza, wanaolengwa ikiwa ni vijana ambao hawakuhitimu vyuo au waliokosa kumaliza shule.
NYOTA ni mpango ambao serikali ya President William Ruto imeletwa juu ya vijana ambao wako na umri wa miaka 18 mpaka 29 na ambao hawajapata nafasi ya kuendeleza masomo yao.
And this is a very key initiative to ensure that those who do not have opportunities to participate in the development of the country are given platforms and channels to bring in their ideas.
Usajili wa vijana katika mpango huo ukitarajiwa kuendelea hadi tarehe 12 mwezi huu. Mpango huo ukiwajumuisha vijana wenye umri wa miaka 18 hadi 29, huku vijana walio na ulemavu wakikubaliwa hadi walio na miaka 35.
Tumeongea na chiefs, tumewaambia warudi ground, watutafutie hawa watu. Hii mradi ni kuapply ni digital.
The MPs are also discharging their responsibilities across the country. The office of the senator was also represented.
Kufikia sasa, idadi kubwa ya vijana tayari wamejisajili watakaokabidhiwa fedha hizo ambazo si za mkopo bali ikiwa ni kama ruzuku, huku wakitarajiwa kupunguza idadi kubwa ya vijana wasio na ajira.
This is a grant, not a loan. So our youth will come out and apply. You don't need airtime on your phone. Just dial *254#.
We want to direct the energies of our young people to play their rightful role in the building of this great nation we call Kenya.
Viongozi katika kaunti tofauti tofauti wakionekana kukumbatia mpango wa NYOTA. Wawakilishi wadi kwenye kaunti ya Nakuru walionekana kutokuwa na imani nao, huku waliokuwa wakiwasilisha mpango huo wakipitia wakati mgumu.
Ni miaka 5 gavana. Kwa hivyo utakuwa tayari umechitwa na wale uliambia wa apply.
This is a national program that belongs to every county, every community, and every young person who dreams of a better future.
When we are talking about employability, they are getting jobs, they are getting job skills. It is one of the things that as a county, and I believe as a republic, as Kenya, is so important.
Wawakilishi hao wakidai hakuna uwazi kwenye fedha hizo, sawa na idadi ndogo ya vijana watakaonufaika, vilevile wakipinga matozo ya NSSF ya shilingi 3,000. Aidha, wameutaja mpango wa NYOTA kama njia ya serikali ya kusaka uungwaji mkono kutoka kwa vijana kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
These are youths who are form 4.
Mike Chalo, TV47.